صلاة سلام على المصطفى، رسول إمام بنور الصفا. صلاة سلام على المصطفى، رسول إمام بنور الصفا. حبيب الإله أنار الحياة، وقلبي يراه كمثل القمر.
بمدح الرسول يزيد الأمل، ويأتي القبول بخير العمل.
صلاة سلام على المصطفى، رسول إمام بنور الصفا. مرتبي رسول أحمد مصطفى، وبصلنك نش إمام любим мы тебя.
نبي طبيب أنار القمر، في طه الحبيب كمثل القمر.
أريد الشراب وخير الثواب، فيوم الحساب به أفتخر.
صلاة سلام على المصطفى، رسول إمام بنور الصفا. مرتبي رسول أحمد مصطفى، وبصلنك نش إمام любим мы тебя.
أمتي أمتي قالها المصطفى،
يومها كل عبد بالرسول اكتفى.
أمتي أمتي قالها المصطفى، يومها كل عبد بالرسول اكتفى.
صلاة سلام على المصطفى، رسول إمام بنور الصفا.
مرتبي رسول أحمد مصطفى، وبصلنك نش إمام любим мы тебя. صلاة سلام على المصطفى، رسول إمام بنور الصفا. مرتبي رسول أحمد مصطفى، وبصلنك نش إمام любим мы тебя.
Tunalingania wasokuwa Waislamu kwa kutumia Qur'ani, kitabu chake karimu. Tunalingania wasokuwa Waislamu kwa kutumia Qur'ani, kitabu chake karimu, na Biblia yote mwafahamu. Al-Huda zote ni zetu jukumu, na Biblia zenu mwafahamu. Al-Huda tunawapa elimu.
Walimu wa dini wote tunao, wana nyingi kila fani, qaida na Qur'ani.
Alhamdulillahi hubban, alhamdulillahi shukran, alhamdulillah fi sarrai wadh-dharra, alhamdulillahi yawman wa shahran wa umra. Wassalatu wassalam ala mab'uth rahmatan lil alamin wa huwa al-Mustafa Muhammad sallallahu alayhi wasallam, amma ba'du. Atukuke Allah subhanahu wa ta'ala kwa mapenzi yake makubwa ambayo katuonesha sisi waja wake, Kuliko yale yote ambayo tunakai yatafuta, ni bora kuliko yote ambayo anakai tuhangaisha ulimwenguni. Atukuke Allah kwa shukurani ambazo hazina mwisho. Atukuke Allah subhanahu wa ta'ala wakati wa raha, wakati wa shida. Atukuke Allah subhanahu wa ta'ala daiman wa abada. Atukuke Allah subhanahu wa ta'ala kila siku na kila mwezi na maisha yetu yote mazima. Ziada rehma na amani zimwendee mwalimu wa umma al-Mustafa Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yeye na alize na sahabaze na Waislamu wote ambao watakayemfuata kwa wema hadi kusimama kwa kiyama. Pia twamuomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa mapenzi yake atujalie miongoni mwa waja kama hao. Alyaumu yaumu sabti, siku ya leo ni siku ya Ijumaa mosi, siku ambayo al-istiqam inakuwa imekuja kufanya ziara kwa wagonjwa min ajili ya kuingiza faraja ndani ya vifua vya wagonjwa. Kwa hiyo ni siwezi kuwa mbanizi wa fadhila kuto kumshukuru au kumkaribisha akhil afadil, akhil kiram Sheikh Hamza Maani au Ustaz Hamza Maani, nikisema ya kwamba bihudhurikum, kwa ujio wenu mzuri wa kushikamana na kundi la Al-Istiqama, kwa sababu nawe kazi yako ndo kazi ambayo mimi ninaifanya. Nikisema hafidhaka Allah wa raaka, Mungu akuhifadhi na akujalie kwa yale ambao utakayeyafanya yote, Mungu akuweke kwenye mizani ya kiyama, hiyo siku ya kiyama. Na nikisema tena karibuni, mjisikie mko uhuru, kwa sababu mimi na nyinyi ni wandugu, au ndugu au kuanzia hapo. Kwa hiyo karibuni, jisikieni faraja katika siku yetu ya leo, na si pia tuna faraja kupokeeni wa ndugu zetu watakatifu. Kwa hiyo ndio hivyo. Ukumbusho wangu wa siku ya leo ni ukumbusho mfupi ambao una ibra kubwa kwa walimwengu na yeyote ambaye atakayenisikiliza kwa umakini, kwa sababu sio kila yoyote ambaye anakaa kwenye mawaidha anasikiaga mawaidha, isipokuwa mtu mwenye akili. Unaweza ukaikaa sehemu na ukasikia mtu amezungumza, wakuuliza akasema nini, usiseme chenye alizungumza. Yote vinawezekana, kwa sababu kila mtu ana fikra yake tofauti. Kwa hiyo ukumbusho wangu wa siku ya leo ni ukumbusho wa kuzungumzia ibada tatu, amali tatu ambazo mtu ikiwa ataishi nazo maisha yake mazima, ibada hizo tatu haziwezi zikaingia hasara, au mtu akaonekana ya kwamba siku ya kiyama ni muflis, alifilisika au aliomba au alionekana ni mkosefu. Bimaana thalathatun tijaratun la yu'rafu alkhasara, biashara vya aina tatu ambavyo ikiwa utadumu nayo katika maisha yako haviwezi vikaingia ndani mwa hasara. Aseme akaonekana mtu yo siku ya kiyama kahomba au kaonekana ni mkosefu. Ikiwa utaishi navyo katika maisha yako mazima, basi utakuwa miongoni mwa watu ambao watakayefaulu duniani, na hiyo siku ya kiyama watu watakuwa kwenye mstari wa mbele. Kwa hiyo kiashara cha kwanza ambacho hakiwezi kumwingiza mtu hasara ni Al-Qur'anul Karim, ni mtu kuisoma Qur'ani wakati wa jioni na wakati wa asubuhi. Ikiwa mtu atadumu maisha yake mazima kwa kukisoma kitabu chake Allah Subhanahu wa Ta'ala, hawezi akaingia hemo hasara, kwa sababu Qur'ani takatifu ni kitabu ambacho kitakutetea kaburini. Na ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, hata dawa ya nafsi, dawa ya roho ni mtu kuifikiria Qur'ani, kufikiria sheria zake Allah Subhanahu wa Ta'ala, chenye Mungu alisema na chenye Mungu alikataza. Hii ndio dawa ya roho. Lakini ukiwa hauisomagi Qur'ani, bi maana moyo utakuwa unaumwa kila siku. Na ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala mqur'ani akathibitisha katika surati Fatir, akasema baada al-isti'aza wal basmala, innal ladhina yatluna kitaba Allah, hakika wale ambao wanakao kisoma kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala, tusamma al-Qur'anul Karim, wakadumu na kuisoma Qur'ani, wakaishi kwenye manyumba yao na kuisikia Qur'ani, wakawashughulisha watoto zao, wakawapeleka kwenye madarasa uende wakaisome Qur'ani. Bimaana ikiwa mtu atakuwa na sifa ya kuisoma Qur'ani, haelewi ya kwamba ni kiashara ambacho siku ya kiyama akiwezi kaingia mo hasara. Na Mtume Muhammad sallam akasema iqra al-Qur'an, tuisome Qur'an. Kwa nini? Fa innahu ya'ti yawma al-qiyama Shafian li ashabi, kwa sababu Qur'ani itakuja, italetwa siku ya Kiyama, itamtetea yule ambaye alikuwa anaisoma vya ukweli. Na ikiwa Qur'ani hatutoisoma, basi huenda ikatuangamiza au ikatutetea, vyote vinawezekana. Na Mtume Muhammad akasema kwenye hadithi nyingine, Muislamu ambaye atakayekufa kuhifadhi Qur'ani ni sawasawa na jalala. Ndio maana leo Waislamu wengi tumeonekana sisi na pubele tuko sawasawa, hakuna tatizo. Mtu ana maisha, ana uhai, ana utu, ana baraka ikiwa hataiacha kuisoma Qur'ani, kwa sababu Qur'ani ndio sheria ya Mungu, ndio kitabu chetu kitakatifu. Qur'ani ndio ikuongoze kwenye mambo yako yote. Sasa ndio maana Muislamu wote ambaye atakayekuwa amekufa kuisomaga Qur'ani, hao ndani ya kifua chake ya kuhifadhi hata aya mbili ni sawasawa na takataka, maana yake fasi ya kutupia mopubeli. Kwa hiyo waja Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, walakad yassarna alqur'ana lidhikri fahal min muddakir. Mungu anasema hakika tumeifanya Qur'ani kuwa nyepesi kwa wale ambao watakayeikumbuka. Ni watu gani? Ulul albab, wenye akili. Ulul uqul ndio wenye akili, wanakaa ifuatilia Qur'ani maisha yao mazima. Ndio maana Muislamu mzuri hawezi akatosheka na Qur'ani ya ndani ya swala, hawezi akaikaa journée nzima, siku nzima imepita bila kuisoma Qur'ani. Na ndio maana kwenye vita moja, vita za Uislamu, walimuona sahaba analia. Wanamuuliza sahaba, unalia nini? Khalid ibn Walid analia wakati wa vita, analia. Mtume Muhammad sallam anamuuliza unalia nini? Alimwambia shaghalna al-jihad, tumeshughulika kupigana jihadi tukakosa muda wa kusoma Qur'ani. Ndio kitu kinaniliza. Kupigana jihadi ni ibada, uko ndani ya kheri. Alafu yeye anaona kama muda ule ambao jihadi ilikuwa ikikolea, amekosa muda wa kusoma Qur'ani, analia. Tukichukua kwa hizi zama zetu hivi, kitu gani kinatukaza sisi tusome Qur'ani? Ni hizi injihazi, telefoni zetu. Mtu iko razi kukaa saa 5, saa 6 ndani ya simu yake, niye na kuchati, kubadilisha picha, kufanya kaza kaza, muda unaondoka. Mwanadamu mwenye akili ni yule ambaye asiyopoteza wakati wake kwenye vitu ambavyo vina faida naye. Huyo ndio mwanadamu mwenye akili. Kwa hiyo hicho ni kiashara cha kwanza ambacho mtu akiishi nacho hakiwezi kikaingia imo hasara hiyo siku ya Kiyama. Na Allah akasema ndani ya Qur'ani katika surati Zukhrufa, akamwambia Mtume Muhammad salama, wa innahu la dhikrun laka wa liqaumika wa sawfa tusalun. Hakika hii Qur'ani we Mtume Muhammad lazima kwanza we uijue, iliteremkia kwako, uisomeshe na familia yako. Kwa nini? Utakuja kuulizwa mbele yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana leo utakutana mashaallah watoto zetu wanazungumza Kiingereza, Francais, lugha tofauti. Sio makosa, ni afdal, inapendeza. Lakini au la, asisahau kuisoma dini yake, kwa sababu baada ya kufunga macho hautoenda kumwambia Mwenyezi Mungu mwaramusi, hautoenda kumwambia Mwenyezi Mungu, wala hautoenda kumwambia Mwenyezi Mungu good morning, hautomwambia. Bimaana Mungu atakuuliza man rabbuka, au kuisoma dini yako utamwambia Mungu nini? Maana yake baada ya kufunga tu macho kuelekea kwake Allah, watakuuliza dini umeichunga aje? Ndio maana nikikusieni kisema hafidhu ala dinikum, hafidhu ala dinikum, ichungeni dini yenu, hifadhini dini yenu, kwa sababu ni amana mbele yake Allah, mtaulizwa, kila umoja ataulizwa. Kwa hicho ni kiashara cha kwanza ambacho kisichoingia hasara. Na kiashara cha pili ambacho hakiwezi kuingia hasara ni iqami sala, ni mtu kudumu kwa kusimamisha swala tano kama gisi Allah anavyotaka. Pako kusali na kusimamisha swala. Muislamu anasali anavyojitakia, la asiri anaisali magharibi, magharibi anaisali la isha. Huko sio kusimamisha swala. Swala ni mtu kuiswali kwa wakati wake. Muda wa swala umeingia, ukaacha shughuli zako, ukaacha vitu vyako, ukaenda kuitika ibada ya swala sehemu yoyote ambayo utakapokuwa. Uko kwenye biashara, uko kwenye gari, uko wapi, lazima uache vitu vyako vyote kwanza ukamwabudu Rabbul Izzati wal Jalal. Hichi ni kiashara cha pili ambacho hakitoomba. Na Allah akasema ndani ya Qur'ani baada al-isti'aza wal basmala, akasema inna salata kana ala almu'minina kitaban mawquta, hakika swala kwa mwaminifu ni yule ambaye anakaye sali kwa wakati wake. Hakuna mtu ambaye atakaye repeza swala. Wakina mama, wakina dada, mna hii tabia, aseme swala la isha mtu airefushe mpaka saa 5 za usiku. Kwa kazi gani unaifanya?
Kwa kuona bandita, umeona maseri, ndo swala maana yake uko una chati, umekaa unafuma shuka, ndo swala au ikokote? La la la, utaingia kwenye sifa za nifaq. Na anasema Abi Bakri Siddiq radhiyallahu anhu na Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu na maswahaba wote vigogo wa hadisi wanasema atakayeacha swala ikatoka kwenye wakati wake fakad irtadda, fakad irtadda, umeshagaritaji. Bimaana saa 12 ukaisali la isha, wewe ushagaritaji. Kwa kitu gani uache tu swala wakati utoke? Na Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam akasema, man taraka salatan mutaammidan faqad habita amaluhu, atakayeacha swala moja kwa makusudi, bimaana matendo yako yote mbele ya Allah ni zero, ni habaa manthura. Ndio maana inabidi Muislamu anaweza akasali anavyojitakia, lakini muaminifu mcha Mungu anasali swala kwa wakati wake. Ndio maana ukitapotembea kwenye nchi za Kiarabu, wakati azana inatoka, mavazi ya wafanyabiashara wanaacha. Na ndio maana wewe washatembea Muinga, si mnaona Muinga? Muinga kuna saa swala alfajiri, ukichelewa tu kidogo kuingia msikitini utana msikiti, maana yake wanakwendaga msikitini kabla azana haijatoka, wako msikitini wamejaa. Lakini hapa kwetu utakutana hata siku ya Ijumaa imamu anaingia msikitini pako watu watatu. Alafu unataka imamu aseme azungumze dakika 5. Nazungumza saa 3. Kwa sababu mwe mnakuwa na tabia mtu anakuja sawa na kimsala ndio izungumze. Sasa msileti mambo ya Warabuni na hapa Burundi pako tofauti. Asilimia kama ni Dubai watu wanaingia msikitini mapema. Imamu anaingia msikitini umejaa. Ndio maana hutuba inafanya kwa dakika 3 au 5. Lakini Burundi kwetu imamu anaingia msikitini pako watu wawili. Na ule ujumbe ambao kaleta ni wa kufikishia watu, sio wa kufikishia mbuzi. Kumbe inabidi na yeye afike anarefusha kidogo mpaka saa 7 amemaliza. Lakini atakayeiacha swala ni kana kwamba hana faida duniani, kwa sababu swala ndo ibada ya kwanza ataanza kuulizwa mja siku gani? Siku ya Kiyama. Awwalu ma yuhasabu bihi al-abdu yawma al-qiyama swala. Jambo la kwanza mja ataanza kuulizwa siku ya Kiyama ni swala. Hautoulizwa umaarufu wako, familia yako, utajiri wako, uzuri wako, usharobaro wako. Utaulizwa ibada. Ummul ibadati, mama wa maibada ni swala. Swala ikiwa iko vizuri, mambo yote yako sawa. Na swala ikiwa imevurugika, mambo yako yote yatakuwa ni zero. Kumbe tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala tujalie miongoni mwa watu ambao watakayesimamisha swala ya ukweli. Hiyo ni ibada ya pili ambayo haingii hasara. Na akasema Allah, wa aqama salata, na wakasimamisha swala, sawa, na wakaishika swala ukweli wa kuishika, bimaana azana imetoka wakashikamana na ibada ya swala. Hao ni wacha Mungu na waaminifu wa ukweli. Na kiashara cha tatu ambacho hakiingie hasara ni sadaka ya siri na uwazi. Na ndio maana mashallah ndugu yangu anakupendeni kukutieni fasi moja akakusanyeni min ajili ya kutakieni, anatakutakieni ujira kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana ni mtu wa kumuunga mkono kwa yale ambaye anakuelekezeni kwa Mungu na Mtume. Hajakuelekezeni kwenye dunia, anakuelekezeni kwenye mambo ya Mungu na Mtume. Akikwambia toa pesa yako min ajili ya mgonjwa fulani, juu ya harakati fulani, ukakataa kutoa, elewa ya kwamba kila siku utakuwa unaumwa. Elewa ya kwanza, kila siku utakuwa haukazi. Mifupa itakuwa ni ya kwako, mgongo ndio hivyo hivyo, macho ndio hivyo hivyo. Na Mtume Muhammad akasema, dau marudhakum bisadaka, muwatibu wagonjwa wenu kwa kutoa nini? Imeonekana ya kwamba sadaka ni dawa. Sadaka inamzibia mtu na kijicho. Sadaka inamzibia mtu na majanga, mabalaa, misukosuko. Sadaka inapunguza hasira ya nani? Ya Allah. Sadaka inafuta nini? Madhambi. Ndio maana mwenye kutoa sadaka utamuona saa yote amekazakaza, na Mungu humrahisishia vitu vyake vyote katika njia zake zote, Mungu humwekea wepesi, kwa sababu yeye anatoa vya kwake bila kulazimishwa. Na ndio maana mwenye kutoa sadaka, kutoa 10,000 yako kwa ajili ya Allah, 5,000 yako kwa ajili ya Allah, laki yako kwa ajili ya Allah, jambo la kwanza una imani, na jambo la pili uko mkweli, kwa sababu hakuna mtu atakulazimisha kuchukua mkono wako kuingiza ndani ya mfuko wako, ni wewe mwenyewe imani yako. Kumbe utakuonekana uko na imani, na hali ya kuwa pili uko mkweli mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala. Na Allah akathibitisha akisema kwa kumalizia, Wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniyatan yarjuna tijaratan lan tabur, na wakatoa miongoni mwa vile ambavyo Mungu kawajalia kuvipata, wamevimiliki kwa mikono yao kwa siri na wazi. Atakayekuwa na sifa ya kutoa kwa siri na wazi, Mungu anasema yarujuna tijaratan lan tabur, anafanya biashara na Mungu visivyohomba, visivyoingia hemo hasara. Ndio maana mtu akitoa 10,000 yake kwa njia ya Allah, Mungu anakupa mara 10. Ukitoa 100 mara 10, ukitoa 500 mara 10. Lakini mimi ukinipa 10,000 na kurudishia 10,000, kwa sababu riba kwangu haikubaliki. Lakini kwa Allah riba inakubalika. Umetoa milioni mara 10, umetoa 5,000 mara 10. Alafu kwa kumalizia tu, tuko ndani ya mwezi gani? Mwezi mtukufu wa 11 wa Kiislamu ambao kalenda imeashiria tarehe 12. Hii harakati ya leo hii ni bora kuliko harakati tumeifanya mwezi wa 10 wa Kiislamu. Haifikirii harakati. Sadaka ambayo utakayoitoa leo ni bora kuliko uliyoitoa katika mwezi wa 10 wa Kiislamu. Haifikirii ya leo. So, mkate ambao uliouzia wagonjwa leo ukauwapa ni bora kuliko wa mwezi wa 10 wa Kiislamu. Ndio maana kwa sababu tuko katika mwezi mtukufu na vitu vyake vinakuwa ni a'zam, vinakuwa ni vitukufu. Tambo ambao umeitembea leo ni tukufu. Jilbabi yako ambayo umeivaa ukapendeza, mashallah, ni kabu yako. Kila kitu chako ambacho umekivaa leo min ajili ya kwenda kutekeleza ibadati, chote kimeonekana ni kitukufu kutokana na heshima ya mwezi mtukufu. Na atakayefanya dhambi inakuwa ni maradufu. Ni sawa sawa mtu yende sokoni akaibe viato, arudie msikitini akaibe viato. Wakwambie we ukate kesi, utasema aliyeiba sokoni viato ndo alifanya kakosa kadogo, aliyeiba msikitini alifanya dhambi kubwa. Ni sawa sawa na mtu ambaye atakayefanya maasi ndani ya hivi. Ni sawa sawa na mtu kaiba viato sokoni na mwingine kaiba viato msikitini, maana dhambi inakuwa ni kubwa. Kwa hiyo nikisema ya kwamba Allah atubariki na atupe mapenzi ya ukweli na atujalie ibada zetu ambazo tunazifanya usiku na mchana, Allah atujalie kwenye mizani yetu siku ya Kiyama, na atujalie tuwe miongoni wenye kusikia wema na kuyafata, na pia tutakase na sifa za unafiki, na atujalie tufanye amali zetu kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa bikadri kifaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Awali ya yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ziada na rehma na amani za kheri zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Amma ba'd, amezungumza ndugu yangu mwalimu wangu pia katika machache na nasaha alizozitoa Imam Balad, Mungu amlipe kheri na baraka katika maisha yake. Lakini ni wazi siku ya leo ni makundi mawili yalikubali kukaa sehemu moja kwa faida moja tu, ni kuweza kuzitafuta radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Aliyekata usingizi wake, aliyetoa pesa zake. Kama tungetazama umaarufu na matukufu, basi kuna watu wengine wasingekaa na wengine hapa, kwa sababu namna tunavyoishi hapa, kila mtu anaishi katika maisha tofauti tofauti. Kuna watu ambao wanaishi katika maisha VIP lakini wako hapa, lakini kuna watu ambao wanaishi katika maisha ambayo hawajui tarehe 30 mwenye nyumba wanamlipa vipi. Kuna watu ambao wanaishi hapa hawajui hata saa 6 kula kwao ni tabu. Lakini pia hata katika biashara zetu kuna wale ambao wana viwanja kwa Sioni, kuna wale ambao wana viwanja, wana maduka makubwa makubwa. Lakini pia tusisahau kwamba kuna watu wako hapa maisha yao yako chini. Lakini ukitutazama sote hapa, hii ni ishara tosha kuonesha kwamba Uislamu ni nuru. Sisi wote hapa tunafanana, tunaonekana muonekano uliokuwa mzuri. Aliyolala na njaa hapa hawezi akaonekana ni nani mwenye njaa hapa, lakini kwa mapenzi nyuso zetu zimetakata. Mungu atufufue na atuweke sehemu moja pamoja na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni Al-Huda na Al-Istiqama ambao leo tuko hapa hospitali Roi Khaled. Mimi sintokuwa na mengi zaidi ya kusema maneno mawili tu. Tunachokifanya makundi yote mawili, si kwamba kuna watu ambao wanatutazama. Macho yenu na akili zenu Zitakuwa ni mashahidi siku ambapo Allah tabaraka wa taala atakuja kutusimamisha katika kuweza kuyatoa majibu, kwa sababu unapokuwa kiongozi, ima Imam Balad, ima mimi, pamoja na jopo lizima lote ambalo liko nyuma yetu katika kuhakikisha kwamba ili gurudumu la Mungu tumelipeleka, tutambue kwamba sisi tuna dhamana iliyokuwa kubwa kuliko hawa. Tutambue kwamba sisi tuna dhamana iliyokuwa kubwa sana mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kumbe tutunze dhamana tuliyokuwa nayo, kumbe tutunze utu wa watu ambao wanaotuamini pia, kwa sababu hawa ni kina mama na kaka zetu wale. Ukitazama umri wao mama zetu hapa, na sisi tukatazama viongozi namna tulivyo, basi kuna kitu ambacho Mungu katupa sisi kawanyima wengine. Kumbe hichi tulichokuwa nacho tukichunge kama dhamana, tukikichezea kitaharibika, lakini tukikitunza na utu uzuri. Imam Balad tunafahamiana, tumetoka mbali pia, umri wako ni mwembamba kama mimi pia, basi tutambue kwamba hichi tulichokuwa nacho wallahi tukitunze na tukisamini sana. Tukikiacha adui atakishika na atakichezea. Tukikiacha hichi, kwa sababu si kila kundi na si kila watu wanaweza wakakusanyika, mkatazama namna tulivyokuwa hapa, basi kuna watu wanayaona haya tunayoyafanya hawawezi wakatupenda sote, lakini tuungane, tushirikiane, tubebane mpaka mwisho wa kufa kwetu. Ameninongoneza Sheikh wangu wakati tumekuwa pale tarehe 30 za mwezi wa 7, kutakuwa safari moja ya kihistoria sana. Tunafanya safari ya kuamsha mji, tunafanya safari ya kila mtu kumwambia Mungu, na mimi leo ninafanya jambo kwa ajili yako. Itakuwa ni mwezi wa 7 tarehe 30, yani unajitoa maisha yako kwa ajili ya Uislamu. Itakuwa ni tarehe 30 za mwezi wa 7. Mtapata matangazo ya kutosha, mtapata promo pia ya kutosha. Malengo yetu makubwa ni kuhakikisha kwamba ili gurudumu la Mungu tunalipeleka. Tunaenda Mrembwe, Mbimba, tunaenda mpaka ndani kwenda kuwatazama mama zetu, baba zetu wamekaa mle ndani jela, hawajui ndugu zao, hawajui rafiki zao. Kwa hiyo tumepanga hilo na makundi kwa pande zote mbili watalieleza kwa ufasaha, na sisi kabla ya tarehe 7 tutakuwa tena tumerejea hapa ili kuliweka nguvu tena ya pamoja malengo yetu, ndugu zetu waliokuwa Mbimba ya Mrembwe, tutakuwa tumeenda huko na Mungu atuweke wepesi katika hayo. La mwisho nimalizie hapa, na saa amezimaliza Balad, mimi nasema tu kama matangazo. La mwisho nimalizie, mama zangu, kila mmoja alipita kwa kila chumba katika nafasi ya kwenda kuona watu wenye afya. Wallahi msiichezei afya mliokuwa nayo. Afya mlizokuwa nazo zitumieni kwa ajili ya kuutangaza Uislamu. Nimeingia Mrea, Balad ameniona wakati natoka, namwambia acha niingie mle ndani. Wallahi wa billahi wa tallahi, kuna mgonjwa yuko mle ndani, wakikupa dakika 20 umtazame, kama imani yako ni ndogo unaweza ukazimia. Walioenda mle ndani wamemuona. Mimi mwenyewe nina roho ngumu, lakini nimeshindwa. Nimeingia nikasema acha nitazame kidogo nilichokuwa nacho, angalau tuone kama anaweza akapata maziwa mgonjwa wetu. Nimeingia mle ndani, yuko kwenye kitanda mle, alafu shuka ndio amemweka, alafu juu ya kichwa chake wamemtengenezea kanyumba. Yani mgonjwa tayari yuko kwenye kitanda, alafu juu ya kichwa chake wamemtengenezea kanyumba kangine kaziada, alafu ako kanyumba amemwekea, wakaweka na shuka, bimaana hana ruksa hata ya kufungua hivi achingele upepo upite, ni kosa kwake. Mimi na wewe upepo unatupita na tuna enjoy. Wengine anakuambia acha nende bichi nikakule upepo. Mwenzetu pale anatamani ataka hewa kampite wa. Lakini daktari anamwambia hewa kwako ni marufuku. Nimeingia nainua shuka hivi kumtazama kwanza, nikashtuka kwanza. Sela anauliza mbona shuka, kuna habari gani? Nikamwambia hatari sana humu ndani. Nikaingia mara ya pili, ndio iko nakula mkate. Allahu Akbar. Jicho lake hili maji ndio yanamiminika yanatoka. Na mtazama afya yake, ameungua mwili mzima. Yani mwili wake yote hana nywele hata moja. Basi tuseme hizi ndio nywele nimeona.
Ni peusi tayari, ametiririka, mwili wake wote umeondoka, ameungua. Mimi na wewe wallahi tuna afya, tuutumikie Uislamu. Tuache jeuri za kujiamini, hii ni dini ya Mungu. Hatujui kesho tutakutana na mazingira gani. Si tunamalizia hapa kwa kukushukuruni. Si tuna kazi kubwa pia ya kufanya. Malengo yetu, Sheikh amezungumza umuhimu wa Qur'ani. Si tuna internat ambayo tunataka kuianza, ambayo tutaiweka pale Gihanga. Itakuwa ni internat ya waingia dini ambayo itaitwa Internat Islamic Al-Huda. Tayari mipango, mikakati tushaikamilisha, tunasubiri siku tuikamilike, twende tulifanye. Tutapendezwa siku ambapo tutakuwa katika kulimalizia wakati wa ujenzi pia, angalau nanyi mje muweke angalau tafari lenu pale, mje mtumie nguvu zenu pale, kwa sababu hao watakayekuja kusoma Qur'ani pale, hao watakayekuja kubeba kitabu cha Mungu pale, nguvu zako hazitosahaulika mbele yake Allah tabaraka wa taala. Kwa tunaikamilisha interna yetu, itakuwa ya waingia dini, na hususan mpaka watu wote wengine watakuja kuisoma Qur'ani pale. Malengo yetu si tuje kufa ili hali tuiache athari katika mgongo wa ardhi, na athari kubwa ni Qur'ani iweze kutawala katika vifua vya watu. Kumbe tunatoa hamasa pia kwa wana Al-Huda na wote kina mama tuliokuwa hapa. Tutakuja kukwambieni ni siku gani, lakini tumeipanga itakuwa ni siku ya Arafa. Ile siku ya Arafa si ndio itakuwa siku yetu. Tutaenda pale, tutajenga, wenye simenti watachanganya na tafari la mwanzo, hiyo siku ya kwanza ya Arafa, wakati maujaji watakuwa wameupanda mlima wa Arafa na sisi tutakuwa tuko Gihanga, tunamwambia ya Rabbi Mola wetu, tungelikuwa na uwezo na sisi tungeenda Maka, lakini uwezo wetu mchache, tunapandikiza hili. Yawezekana tukalifanya kwa nia moja nzuri, ikawa ni kheri kwa makundi yetu yote mawili. Mungu atubariki katika haya, tuendelee kushirikiana katika haya. Umoja wetu, nguvu zetu, tukishikamana tunaweza tukafaulu. Nguvu za pamoja, kina mama, mpendane, muwe na umoja, muhurumiane. Sisi wote hapa ni wapita njia, hakuna aliyekuja hapa kukaa milele, lakini namna atakavyoishi kwa pamoja. Mmeona leo kina mama hawa wa Istiqama wametuachia nafasi, wakasema siku ya leo ni sisi ndio kugawa, wametuonyesha upendo uliokuwa mkubwa. Tushikamane katika hilo na Mungu atubariki. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Al-Huda, mwongozo wa jamii.